Kwa nini nizungumzie hii? Kwa sababu watu leo wanakwenda kukidhi haja zao, ima haja ndogo au haja kubwa, lakini kukidhi kwao haja, wanakidhi haja kama vile wanyama, hawana utaratibu maalumu. Sasa leo nataka nielezee utaratibu maalumu aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adabu zake. Yundabu limuridi lkhalai an yantaila illa liudhrin, inasuniwa kwa anayekusudia kwenda chooni ayantaila, kuvaa viatu, kuvaa ndala, illa liudhrin, ila kwa udhuru maalum. Wayasturu raasahu, na kustiri kichwa chake. Adabu ya kwanza, mtu akitaka kwenda choo, kwanza avae viatu. La pili, astiri kichwa chake kwa kofia au kilemba au chochote, hata kama ni nguo aiweke tu kichwani. Wayunahi ma fihi dhikrullahi wa rasulihi, na aepukane na kitu ambacho ndani yake kuna utajo wa Mungu na mtume wake. Asiwe na karatasi au pete au chochote ambacho kimeandikwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au dua ambayo pengine amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ndani yake kuna majina ya Mwenyezi Mungu au majina ya Mtume. Wa kullu ismin muadhamin, na kwa kila jina lenye kutukuzwa asiingie nalo chooni. Fa in dakhala bil khatami, akiingia na pete, dhamma kafahu alaihi, atafumba kiganja chake juu ya pete ile. Pete ile imeandikwa jina la Mwenyezi Mungu iko hapa, basi ni vizuri uigeuze, halafu ikawa jina la Mungu au jina la Mtume liko kwa huku ndani, kesha ufumbe kiganja namna hii, kama huwezi kuvua pengine kutokana na udhuru. Haya, wayuhai ahjara listinjai, ataandaa mawe kwa ajili ya kustanji, kwa ajili ya kujitakasa hayo mawe. Wayaqula inda dukhuli, na aseme wakati wa kuingia. Lakini kabla sijaingia huko kwenye mambo ya dua, nishereheshe hapa. Watu wanaweza wakajiuliza mawe ya kazi gani? Naam, mawe yenyewe sikusudii mawe haya yanayofanya kupasuliwa kwa nyundo haya ya kujengea. Jiwe natakiwa jiwe linalotoka na ardhi, ambalo jiwe lenyewe ni hili linalovunjika, ambalo linatoka na ardhi ngumu, ambalo baada ya kwamba umeisaidia haja ndogo, ni suna ubandike jiwe pale kidogo linywe ile najisi, kisha ndio ufuatie kwa maji, kama sehemu hiyo inakuwa ni rahisi kupatikana hayo mawe. Ikiwa mazingira yenyewe hayaruhusu, si lazima hilo jiwe limewekwa kwa sababu ya usuna tu, kwamba kama mawe yapo au kama sehemu hakuna maji, ndiyo mawe sasa hapo yatafanya kazi. Pengine ni katika nchi ambazo za Ulaya ambazo inakuwa ni mara chache kupatikana maji, ardhi yenyewe haina hayo mawe, ni ardhi ya kichanga kichanga hivi na pengine utaishi ghorofa ya 7 ya 10 mpaka 20 huko, uwezekano wa kupatikana jiwe hapa utakuwa haupo, maji yatatosha. Tayeb. Haya, kwa hiyo anasema akiingia mtu ni suna aseme bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, aseme kwa jina la Mwenyezi Mungu, ee Mola wangu haki, najikinga kwako na mashetani wa kiume na mashetani wa kike. Wa indal khuruji, na wakati wa kutoka aseme ghufuranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Hapa kwanza panatuonyesha kwamba Muislamu hatakiwi kufanya jambo lake bila dua. Ili uone kwamba mambo yote yanahitaji uombe dua, uombe msaada wa Mungu. Ni hili jambo la chooni, ni katika vitu duni, lakini vyote vimewekewa dua kwa sababu Vile ukienda chooni halafu ukakusudia vile unavyokusudia kuvitoa, ukafanya vikatoka vile vile, basi ujue huko ni kwa kupenda kwake Mungu. Akipenda Mungu ukifanya haitoki haja, yatatoka maini, utumbo, kila kitu, kwa sababu kule ndani kuna vitu ambavyo na wala havina mifupa, unaweza ukavitoa hata na mkono, lakini wewe ukakusudia kukitoa kitu kikatoka kile kile, hapo baadaye lazima uombe dua kwa kumshukuru Mungu. Ndio maana dua yenyewe inasema hivi, inasema alhamdulillah. Kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu, sifa njema za Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba adhahaba anni aladha, ameniondoshea ile adha, yani yale maudhi ambayo nilikuwa nayaona, waafani, akaniafu, akanipa uzima. Kwa sababu angetaka basi ile haja yenyewe ingekudhuru wewe, kungetoka na damu, kungetoka na maji yote, kungetoka na vyakula ambavyo havihitajiki pengine mpaka vya leo. Hey, mashallah. Ndugu zangu, oneni utendakazi wa Mwenyezi Mungu huu. Huu ndio utaratibu wa kwenda haja jamani, tusiende kama wanyama. Tayib. Haya, wayukadima rijla dakhilan yasarahu, na atatanguliza dakhilan, wakati wa kuingia, yasarahu, mguu wake wa kushoto, wa kharijan, na wakati wa kutoka, yaminahu, mguu wake wa kuume. Jamani, tukiingia chooni mtu atakiwa atangulize mguu wa kushoto, kesha wakati wa kutoka atangulize mguu wa kuume. Na hapa kuna siri wanachuoni wamezungumza. Chooni jamani, kuna mashetani wanakaa, wale ukina hubuthi wala khabaithi, wale ni mashaitani rasmi, makazi yao ni chooni. Sasa siku ukiingia bila dua au ukipenda kutanguliza mguu wa kuume, kuna hatari akakupiga huyo ukapata kiharusi hapo hapo. Na kwa zama la sasa mnaona watu namna wanavyopigwa na viharusi. Sababu moja katika hilo sababu nyingi, na nyingine ni hiyo ya kuingia chooni bila dua. Tayib, anasema wayaktasu dhikru dukhuli lkhalai walkhuruji, na imehusishwa dhikri hapa ya kuingia na kuingia chooni na kutoka. Watakdimu lyusra, na kutanguliza mguu wa kushoto, waliyumna, na kuume wakati wa kutoka. Watanihiyatu dhikrillah, na kuepukana na hiyo dhikri ya Mwenyezi Mungu Taala haikuwa imetukuka, wa rasuli, na mtu wake, bil buniani, wakati unapoingia kwenye majengo. Bali yusharau biswaharai aidha, lakini wachilia mbali kule kwenye majengo, imewekwa hizo tatu pia zimewekwa hata ukiingia maporini. Jamaa nyewe mnaoishi kwenye mapori, ni watu mnaoishi kwenye mashamba, pale unapokusudia sasa nataka kwenda haja, ukitoka kwenye ile njia sasa nataka niende pale kwenye mkwaju ule, kwenye ule mfenesi, kwenye kipori kile, pale ndipo mahali watakiwa uanze mguu wako wa kushoto na uanze dua hapo. Tayib. Haya, wala yarfa'u thawba. Sasa kashafika kwenye tukio, anaambiwa wala yarfa'u thawbahu, asinyanyue nguo yake hata yadnu min al-ardhi, mpaka akurubia ardhini. Usije ukawa umesimama waichukua nguo waifungia kifuani kabisa, yeye mwenyewe ukishuka ushuke tayari umeshakaa. Hapana, bali nguo ishe kidogo dogo kama atakavyosema hapa. Anasema wayurikhihi, asema wala yarfa thawba hata yadnu bil ardhi, asinyanyue nguo yake mpaka akurubie ardhini, mpaka umefika ile stage ya kukidhi haja. Nguo ndio sasa pale imemalizikia katika kuipandisha, ikiwa ni nguo ya kupandisha, kama kwa mfano kanzu, shuka, misuli hiyo. Kama ni suruali, kaptura, utaiteremsha taratibu kidogodogo, ukishuka waishusha nayo mpaka ukifika ile stage wataukidhi haja pale, nao hiyo ndio imefika mahali ambapo panapotakiwa kushushwa. Mtakuwa mmenielewa. Haya, maana yake usishushe nguo yako mpaka kwenye magoti wakati bado umesimama, kama kuna mtu sana kuchora bwana. Kwa hiyo tahadhari na vitu kama hivi. Asema wayurikhihi kabla intiswabihi, Na atailegeza kwa maana kabla haja atakiwa ajistiri kule kule chini kama amemaliza, kabla hajanyoka. Usisimame mpaka umemaliza kimo bado uko uchi, ndio unaanza sasa kuteremsha au kupandisha nguo. Ujistiri kule kule chini kwanza. Wayatamida fil julusi ala, na aegemee wakati wa kukaa upande wa kushoto. Jamani, hapa utaratibu pia umewekwa, unapotaka kukidhi haja uegamie upande wa kushoto, ndio sheria. Tayib, akasema wala yutila, wala asikae muda mrefu mtu chooni, anakaa saa zima ni kukohoa tu, anazuia nafasi yake. Mtu anataka choo ndio hicho hicho, watu wamekaa foleni, kuna mtu akiingia nusu saa, sheria asema haitaki. Wala yatakalama, wala asizungumze huko. Sasa atakaa huko ikiwa na udhuru, lakini kuna watu wanakuwa ni mazoea. Wala yatakalama, asizungumze maneno mengine kule, kwa sababu maneno anasema yanawaudhi malaika. Anasema faidha nqataa albaulu, ikikatika ile haja ndogo, masaha biasari, ataosha na kwa mkono wake wa kushoto, min duburi, katika tupu yake ya nyuma, ila rasi dhakari, katika mpaka kwenye kichwa cha dhakari yake. Wayanthuru bilutfin thalatha, atakumuta kwa upole mara tatu. Jengine la yabulu qaiman, asijisaidie mtu haja ndogo hali ya kusimama, illa biudhrin, ila kwa udhuru maalumu, kama sehemu hiyo tena hawezi kuchuchumaa. Wala yastanji bilmai fi maudhi in khafa tarashusha, na asistanji kwa maji pale mahali alipojisaidia, kama anaogopa zile cheche zisije zikamrukia ikawa najisi inamrudia. Kama umejisaidia pale ambapo sio chooni, basi pale unapojisaidia haja iko juu, usinawe baba, bali usogee pembeni.